Ebana, mambo vipi? Wakati huu na muda huu nimekusogezea kipande cha video kinachoonyesha msanii kutoka Tanzania ambaye ni jina lake tunamjua kwa jina la Harmonize. Harmonize kwa wakati huu uko katika nchini Marekani, amekuwa akitumbuiza katika sehemu mbalimbali. Basi katika show yake ya tatu, hii ni show yake ambayo amejaza zaidi ya watu 100. Kama ulikuwa hujui kabisa kwamba soko la muziki wa Tanzania linazidi kukua pale endapo msanii atakuwa anafanya shows na kuwa karibu na mashabiki zake. Mashabiki wa Harmonize wengi walioko huko nchini Marekani, na hii hapa hivi ni jiji la tatu ambalo Harmonize amejaribu kwenda kukaa nao na kuimba nao. Singleagain Tour imekuwa na manufaa kwa kiasi kikubwa sana. Tunaweza tukasema kwamba Kiingereza kina mchango mkubwa sana katika swala zima la muziki. Sasa tujifunze, baadhi ya wasanii wa Bongo wamekuwa hawafanyi muziki kwa njia ya Kiingereza. Sasa hivi Harmonize baada ya kufanya nyimbo kwa njia ya Kiingereza amegundua kwamba njia ipo hapa na njia haipo sehemu nyingine. Sasa hivi anaenda kwenye matamasha makubwa makubwa kama wakina Burna Boy walivyokuwa wanaanza kufanya show zao huko nchini Marekani, basi naye Harmonize sasa hivi mlango imezidi kufunguka. Basi promoter wanaofanya promotion katika show hizi basi wamekuwa na mchango mkubwa sana katika show hii. Show ya Harmonize imezidi kupamba zaidi baada ya kutoa Zanzibar audio na pamoja na video, basi Harmonize milango yake imezidi kufunguka kwa sababu katika nyimbo hiyo Kiingereza kikubwa sana ndicho kilichotumika ndani yake. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa sababu gani Harmonize anatumia Kiingereza katika nyimbo zake za hivi karibuni. Basi nikupe hizi hapa. Kiingereza kina mchango mkubwa sana katika swala zima la kupeleka ujumbe katika jamii. Watu wengi wamekuwa wakijifunza Kiingereza katika nchi zao, sio Tanzania tu. Kenya wanatumia Kiingereza, Uganda wanatumia Kiingereza, Rwanda wanatumia Kiingereza pamoja na Kiswahili kidogo sana. Na ndio maana unaweza kuja kusikia kwamba nyimbo za Wanigeria wengi ambazo ni za Kiingereza zinasikilizwa na watu wengi zaidi nchini na nchi mbalimbali. Ebana, Mr. Kuna la ziada. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.